Kabisa.
Wewe nao unaniambia una suluhu kwa huu uteuzi, mnajua huyu mwanafunzi anastahili kwenda hapa, huyu talanta yake itakuwa kitu hiki na hiki.
Yeah.
Mnayajuaje haya, ndugu Muraya?
Naam, asante sana Hassan. Sisi tumegundua kwamba tunaweza tumia sayansi ya kisaikolojia, yani ile tunaita psychometric assessment, kugundua kwamba mwanafunzi anaweza kuelekea katika njia ipi, zile zinaitwa pathways pale CBC, kwamba kama mwanafunzi anataka kuenda katika ile STEM ama ile sports and social, sisi tuko na career assessment ambayo inaweza kumwezesha huyo mwanafunzi kupata ripoti yake ya kurasa kama kitabu cha kurasa 19 ikimwelekeza kwa kozi zake. Kila mwanafunzi ako na kozi mbili ama tatu ambazo anaweza kuzihitimu vizuri sana. Kama mimi mwenyewe niko na ile ya inaitwa ESA, kwamba naweza kuwa entrepreneurial, social na artistic. Sasa unaona kwamba music inaniingia vizuri sana, kwamba unaona somo la biashara linaniingia vizuri sana, na hii mambo ya social ambayo ni maneno ya kuelekeza watu katika mambo ya HR, mambo ya marketing inaniingia vizuri sana. Kwa hivyo huyu mwanafunzi hawezi kupotea hata ambapo anaenda kujaza zile kozi zake ambapo walikuwa wanasema anaenda pale wakimaliza kidato cha nne, ripoti zikitangazwa, mwanafunzi anawezaje kuchagua ni ipi kozi yangu bila kuchaguliwa, bila kusukumwa.
Hii ripoti atakuwa amepewa kabla ya kuchagua, itamsaidia kujua
kabla. Na hii ripoti kwamba tumechelewa. Hii ripoti kule ambapo tunalitoa Ufaransa, watoto walifanya wakiwa grade ya 4.
Kwa hiyo unaleta mambo ya Ufaransa hapa wewe. Oh, nafikiri Ufaransa na Kenya ni nchi mbili tofauti.
Ni nchi mbili tofauti.
Kwa hiyo unamaanisha mtoto wa Kifaransa yule akiwa grade ya 4 tayari amejipata, amejielewa.
Ashajua yeye
Si kama huku kwetu tumekuwa tunachelewa, unakuta mwanafunzi yupo chuo kikuu.
Ndio.
Lakini hajajua, anasoma anajua ni kozi gani, lakini hajajua anataka nini maishani.
Unafanya somo la biashara ndio BCom, uko dhadia na hujui utahitimu na kitengo gani, utaenda fakati gani, haujui kama we ni HR, hujui kama utaingia kwenye accounting ama utaenda kwenye finance, na uko dhadia. Mwanafunzi wa Ufaransa pale alifanya psychometric assessment, anaweza kungamu kwamba mimi nikiwa kidato cha 4 mimi ni accountant, mimi ni auditor, mimi ni surgeon.
Lakini haya mnayoyafanya na huu utafiti tunaofanya, hawa walimu wanajuaje, wanapataje hizi habari?
Hizi habari kwamba tumekuwa tukizieneza.
Awali, Otuoma, una habari kweli hizi?
Naam.
Unazo?
Naam.
Malanda huyu Happyland hana, Maseno Education Center Abu?
Zipo.
Zipo?
Naam.
Sawa.
Kwa hivyo mwalimu
labda waongeze tu, waongeze wingi wa habari.
Wingi wa zisemwe, iwe ni kampeni ya mara kwa mara, kwa hakika.
Ama,
Naam.
Kwa hivyo ona Hassan kwamba tunahitaji kuwa hapa kila Jumamosi.
Mtalipia. Mtazungumza na wana mauzo.